Maisha yako iko mikononi mwako. Miracle yenyewe unatafuta iko mikononi. Pesa unatafuta iko mikononi. Mara mingi tuko natafuta kwa mikono ya wengine, bataletea si yenye banapenda. Sisi wote hapa tunasema Bwana asifiwe. Sisi wote tunasema asifiwe. Wenjo na iwa fasi kani embebe ekurumirenge kiro eh? Embeba tunaita panya liluma we si paliyua wale la Mungu asubuhi wenjo na yua kidole nye panya liluma jana. Mesi hapa tuko naona wewe uko okay. Hapana hivi. Gisi mwanamke ule alikuwa kunatoa damu kwa miaka 10 na ngapi? Na mbili. Historia inatuambia walikuwa watu wengi, kwa sababu Yairo alikia kuita Yesu aende angalie mtoto wake yeye anakufa kumwingine. Hapana hivi. Yairo alikuwa mtu mmoja très important kwa société. Tunasikia historia inasema watu walikuwa wengi sana sana, paske wanayua tukienda kwa Yairo ataletea si maziwa ya chai ya maziwa. Tukienda kwa Yairo atakonekte sie na nani na nani na fulani. Hapana hivi. Lakini bibi ule alikuwa anateseka sana, watu hawakufata maneno yake. Ilikuwa loyengea kwenda kunani? Ku Yairo. Biblia inatuambia alipoteza pesa zake zote akitafuta uponyaji. Lakini kwa kutafuta uponyaji, magumu ya ugonjwa ilimletea tena magumu ya umaskini. Kuna kwa kupata magumu, lakini kuna magumu yenyewe kuna zala magumu ingine. Alors, watu wote walikuwa ndani ya loyenge ya kuenda kwa Yairo. Hapana hivi. Mwanamke ule tu ndio alijua shida yake. Unajua shida yako au ungali kuloyengea batu yote? Tutaweza kuya tunaikala chini ya manga pale tunateta batu. Hapana hivi. Ile koloyenge hapana hivi. Lakini busiku taingia tunarudia nyumbani. Unajua shida yako. Kuteta mtu yepana résoudre problème yako. Hapana hivi. Unabakia na problème ile. Biblia inatuambia mwanamke ule ndani ya kuogopa kwake watu walikuwa waishamkataa. Mimi nadhani vile bwanake ameshamkataa. Wanawake kuvia damu mwezi kwa mara moja kwa mwezi kwa normal. Hapana hivi. Lakini kienda miezi 2, miezi 3, mwaka moja, 2, 10, 12, haiko mchezo. Na utaweza hata kufika hata kanisani, kwa sababu utaweza haribisha nguo na unafika kanisani. Hapana hivi. Shida zinatutenga na watu. Sasa unagonjwa siku 2, siku 3, watu watafika kuangalia wewe, eh? Kutakuwa loyenge mpora mpora tsali mpora mpora. Miezi 2 na akata kukera. Tuko pamoja. Ule hapone manyiki. Tuko pamoja. Manyiki. Kamiko nini? Batu batanja polesha kufika kukuona. Unakuwa isolé. Watakusahau. Na hata wale wenye ulijua ni rafiki kabisa, maisha yao itawaita waende. Mara ya mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu watakusaidia kidogo. Tufanye contribution. Tuko pamoja? Mimi napataka information yetu, tuko na contribuer kwa mtu fulani, tuko na contribuer. Après quelque temps contribution nafanya nini? Inaisha. Unabaki uko kuboga, me uko peke yako. Alors, mwanamke ule Biblia inatuambia Aliambiana. Tunasikia batu mingi tunapenda kuambiwa. Muko nasikia ile Swahili mnafahamu? Kwegamba, kwegambira, kujiambia we peke yako na watu kukuambia. Mimi nakomea hapa, mpulire vangambire, ile ndio lugha yenyewe nilikomea naye hapa. Lakini leo Mungu kunatuita kujifunza kwegambira, kujiambia, kuamua, kwa sababu maisha yangu iko mikononi mwangu, haiko kumkono ya baba yangu, haiko kumkono ya mama yangu, haiko kumkono ya bwana yangu, haiko kumkono ya rafiki yako. Maisha yako iko mikononi mwako. Mwanamke ule alijiambia, nitajongea pia papa ile kundugu yangu mupali yua sasa, simama pale, angalia kule, mwanamke ananuka hapana hivi, franga inamwishia, communauté haipendi kujua, anaangalia huku, banasema eh? Wewe bado unaka batu nyama, mtu anapenda kufikia uone sema enda kule kunanuka. Akajiambia, anasimama, nitanyosha mkono, kama ninaguza tu pindo la nguo ya Yesu, peut-être nitapona. Alijiambia kwanza, bapali mwambia ile ko décision personnelle. Après kujiambia, alikamata akatenda. Kama ninaguza, akiko natetemeka, eske nikimuguza awezi samba mi sasa bwanangu alisambaka mi, nikimuguza awezi samba mi sasa kukazi balisambaka mi, nikimuguza jamaa iwezi katala mi. Anaguza na aliponywa. Asante sana. Haukusikia nguvu inatoka kwa mwili yako? Rudia kwa fasi yako. Nikimuguza peut-être nitaponywa. Na alimuguza, hakupata makofi yenye rafiki walimpatia, hakutukanwa. Lakini Bwana alisema, mtu gani aliniguza? Batu bakaanza kusema, tunasikilizana. Lakini Yesu wewe unakuwaka je? Batu le yote sasa banayalana hivi, tutajua nani aliguza we? Kuna watu wenye wanatuambia vitu vya kututoa moyo, wanatudécourager. Sasa Yesu tuko naenda kubose kuyairu, wako naulizana nani aliguza we? Tutaweza kuwa karibu na Yesu, hapana hivi, lakini hatutamuguza. Paske Biblia inatuambia watu walikuwa wengi sana, c'est-à-dire walikuwa wako na mwili yao na kamatana na nani? Na mwili ya Yesu. Lakini mwanamke ule alipomguza Yesu alifahamu mtu amefanya nini? Amemguza.
Maisha yako